Na mtazamaji wa Jemedari TV wanakuambia ukikaa mbali unatunguliwa na ukisogea unapondwa. Ni kwa mara nyingine tena tupo katika kambi ya Makambi Boxing Club huku Majoe Kichangani. Tumekuja tena kupiga stori na mmoja wa mabondia ambao watapanda ulingoni katika pambano la Dar Boxing Derby tarehe 20 Novemba 2022. Si mwingine bali tumetembelea katika kambi ya Makambi Boxing Club na tutaweza kuzungumza na Emmanuel Kitimtim ambaye atapanda ulingoni dhidi ya Swahibu Ramadhani kutokea Firestone Boxing Club kule Temeke, na tutaweza kusikiliza ana maandalizi gani ama amejiandaje kuelekea kwenye hilo pambano la Dar Boxing Derby tarehe 20 Novemba 2022. Na mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na hapa nyuma kama unavyoshuhudia bondia Emmanuel Kitimtimu yupo tayari kwa ajili ya kuzungumza maandalizi yake. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia Jemedari TV. Twende tukawasikilize wanalipi la kusema kuelekea Novemba 2022 tarehe 20.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Kitimtim.
Maandalizi yako yapoje kuelekea kwenye pambano la Dar Boxing Derby tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu?
Nashukuru Mungu mpaka kufikia hatua hii ya leo nipo salama, maandalizi yangu mazuri, sina injury. Yaani niko vizuri, namsubiria mpinzani wangu kwa hamu nije nimuonyeshe mchezo wa boxing unavyochezwa. Na nawaahidi mashabiki wangu watashuhudia mchezo mzuri na matokeo mazuri mapema.
Pengine Swaibu Ramadhani amesema kwa wewe anakufahamu na kwa namna moja ama nyingine hautosumbua siku ya pambano, una lipi la kumwambia?
Cha kumwambia, mara ya kwanza tulikutana kwenye ringi katika amacha, mara pili tulikutana katika sparring mazoezini. Hii mara tatu tunaenda kumuua. Mapema tu.
Wana Temeke wamesema kwa wao ndo ngumi zilipoanzia na kule ni senta ya Dar es Salaam. Nyinyi mpo huko vijijini hamsumbui na kwa namna moja ama nyingine hata raundi ya tatu hamtofika. Una lipi la kulisema?
Cha kuambia wanatemeke, kwanza wao wenyewe mimi wananijua kwa sababu nishatumikia Temeke, nishatumikia Mbagala, leo niko nyumbani. Kwa hiyo kama leo niko nyumbani, wenyewe wanajua kitachoenda kumkuta ndugu yao, wanajua. Wanajua mapema kabisa malizi raundi ya pili ya tatu afiki. Na huko wanasema kijijini, lakini tuna mazingira mazuri ya kujiandaa kimazoezi, tuna milima, tuna hali ya hewa nzuri, hakuna mbanano. Yaani tuko fresh kama unavyoona mheshimiwa.
Kwenye pambano.
Oya, Swaibu Ramadhani. Wewe mtu kazi, mtu vita. Najua wewe ni mtu kazi, leo umekutana mtu vita. Mapema. Yaani mapema mwanangu Ulandi, mapema. Yaani kama inawezekana mwanangu, kama unaweza bora hata usije. Lakini mimi napenda uje ili nikupasue watu wote washuhudie, tumalize mzizi wa fitina. Njoo mwanangu, njoo.
Kwa majina naitwa Hassan Mohamed Makamba. Mpaka sasa hivi maandalizi yangu yako vizuri, bondia wangu nimemtraining yuko vizuri. Yaani nahakikisha Shaibu, yani wewe utakufa mapema. Kwa sababu Semunyu hataki kunipa mechi, lakini leo kanipa mechi, nitakuja kumuonesha kwamba nina kazi.
Asionekane kwenye ringi.
Nimemletea kazi Captain Samunyu, hongera sana. Meja Semunyu, hongera sana kwa kunipa game. Yaani mimi kwa majina hawanifahamu vizuri, lakini kwa kazi yangu nitakwenda kumletea nani hiyo tarehe 20 mwezi wa 11, hata na jina litajulikana la Makamba Kamba nani.
Majina wewe sio poa.
Yaani waje na machela. Yaani hiyo siku ya tarehe 20 waje na machela. Kwa sababu nataka nimuoneshe Meja Semunyu kwamba mimi nina kazi, sina mbamba mbamba mbamba. Yaani nina kazi.
Kwa jina anaitwa Hassan Abdul Kiwendu aka HK Man. Huyu bondia wangu huyu mtu anaitwa mtu kazi, mtu vita, mtu yani muuaji yani huyu ni muuaji yani. Yaani huyo mtoto huyo naomba watoto watemeke kule wakijaga kushangilia ngumi sio kujaga na jeneza. Basi waje na majeneza matatu. Jeneza moja litabeba kichwa, jeneza moja litabeba kiwiliwili, jeneza moja litabeba kutokea huku kwendea huku. Huyo kijana sio poa. Yaani sio poa. Kwambie kitu. Sisi hatuongei sana. Umeona hata hii jimu yetu inaonekana bado loko, au sio? Lakini nini mwanzo mgumu. Lakini huyu kijana, unajua kitu chochote unapotaka kupambania, kwanza yule kule mla chips ujue. Unajua chips hazileti weight ujue. Huyo hapa mla viazi na miogo ujue. Alafu unaona miembe hiyo sio poa. Yaani akitoboa. Kwa kuwa sina kipato kikubwa njoo chukue buku. Au sio? Wanatemeke, wanitazame au sio? Waniangalie, waniclaim na kunijua. Yaani bondia wao wakishinda nitawanunulia kandolo kwa sababu kule kandolo ndo zinatamba. Nitawanunulia kandolo za shilingi 1000. Nitawagea kutokana na kipato changu kidogo.
Kazi wanayo, kazi wanayo.
Yaani ya kazi wanayo. It is done, imeisha hiyo.
Nikiwa hapa naongea ni Ismail Mohamed.
Bondia yenu mnamuonaje kuelekea kwenye pambano?
Bondia wetu kama kawaida yake. Kama kawaida yake hatuongei sana.
Tukifika pale ulingoni tunajua nini kinachochezwa. Yule ngumi hajui. Ngumi hajui. Bondia wangu namwamini, huyu ni mtu vita. Sio mtu kazi, huyu ni mtu vita. Asanteni wanatemeke.
Kwa jina naitwa Rizwan Burhani, ni Master Jim kutoka BSS na kambi ya Makamba Boxing Club. Ya bondia namzungumzia kwa mazuri kwa sababu nimekuwa shahidi kwa kuanzia anaanza maandalizi yake mpaka sasa hivi alipofikia. Cha kwanza bondia anaitwa Shaibu ambaye anaenda kupambana na Emmanuel, si ndio? Nawaambia kabisa siku ambao wanaenda kupigana waandae kwao msiba kwa sababu tutaleta maiti.
Asifiwe Abeli. Bondia yetu Emmanuel ni bondia mmoja mkali sana. Umeona? Na yule jamani mla chips tu. Mwanaume anakula ugali, yule anakula chips kule Temeke. Nakwambia akigusa raundi tatu yule jamaa, akigusa raundi tatu nite mbwa. Nimekaa pale.
Kwa jina naitwa, jina langu halisi naitwa Ali Mohamed Makongoro. Kwa jina la zamani sana ambapo kitambo ndio sasa hivi naitwa Mtubu Zambi. Ukigusa unanasa. Gusa unase. Yaani ukigusa unanasa. Bondia huyu. Sababu nini uje bondia? Mimi mwenyewe kitambo nilipotoka ringi nimepiga sana. Lakini kwa simu kubwa una ndio maana unioni. Huyu bondia namwamini sana. Mwambie kabisa huyu mtoto kama unamjua huko.
Yaani waambie.
Akimpiga huyu naweza kumkata kiwanja bure. Hapa. Alafu nimepata story yake kumbe mtoto. Nilimfuatilia mwenyewe, nilimfuatilia. Kumbe mtoto anaweka kwa shemeji yake. Kumbe story ya mtoto. Huyu mtoto mimi nilimfuatilia mtoto huyu. Huyo bondia anapigana na bondi yangu. Kumbe anakaa kwa shemeji yake. Kwa hiyo mtu vita, umeona hiyo? Umeona mbavu. Alafu ukipima damu mzee, group O analala. Sina maneno mengi. Alafu mwambie kitu kimoja. Umesikia? Mwambie kitu kimoja. Miluzi mingi inapoteza mbwa. Umeona eh? Huyu kaya kanyaga na atakunywa.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Picture Media, kama walivyowasikia hao Makamba Boxing Club watu vita kutokea huku Majohe Kichangani. Umemsikia pia bondia Emmanuel Kitimtim akikwambia amejiandaa pa kutosha, huku pia umemsikia kocha huyo Hasani Makamba. Vile vile kuna mdau mmoja amesema Swahibu Ramadhani akiibuka na ushindi basi atakuja huku amkatie kiwanja bure. Swahibu Ramadhani, bila shaka umemsikia huyo mdau. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na tulikuwa Majohe Kichangani kwa Makamba Boxing Club watu vita, na kama unavyoona, tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.